Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa ambaye unayenisikiliza kwa siku ya leo, ninakutakia Mungu awe pamoja nawe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 7 na mstari wake wa 37 bei yake. Tutaangalia neno letu ambalo linasema juu ya mito ya maji ya uzima. Mito ya maji ya uzima. Tusome katika jina la Yesu. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Yeye anaye amini mimi, kama maandiko yanavyosema, mito ya maji ya uzima itatoka tumboni lake. Amina. Hizi ni habari za Yesu Kristo wakati Wayahudi walitaka kumshika ili kwamba wapate kumuua, na Yesu alikuwa akihutubia mkutano na kuwaambia kwa ajili yake kwamba yeye ni mito ya uzima. Kama vile tumetoka kusikia namna Yesu aseme alipaza sauti akasema kwamba mtu akiona kiu aje kwangu na anywe. Mtu kama anakuwa na kiu aje kwa Yesu na apate kunywa maji ya uzima. Yesu ni maji ya uzima. Na tukiangalia katika ulimwengu huu kunakuwa na namna nyingi za kiu. Kuna wale ambao wanakuwa na kiu ya kunywa pombe. Kunakuwa na wale ambao wanakuwa na kiu ya kutenda dhambi. Kunakuwa na wale ambao wanakuwa na kiu ya kunywa sigara na mambo kadha wa kadha. Na kunakuwa na kiu ya maji vile vile. Lakini Yesu anasema kwa ajili yake kwamba yeye ni maji ya uzima, na yeyote ambaye anakuwa na kiu aje kwa Yesu na atapata maji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi mpendwa ambaye unayenisikiliza kwa wakati kama na huu, ujue kwamba Yesu anakuwa ni maji ya uzima ambayo itaondoa kiu, kiu ya dhambi ambayo inakuwa ndani mwako. Kiu ya kunywa sigara itatoka, kiu ya pombe itatoka, na kiu ya kutenda dhambi itatoka. Yesu anakuwa ni maji ya uzima. Ni kwako ufanye hatua ya kumwamini, umupokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni maji. Acha kuhangaika katika ulimwengu, acha kutafuta ingine mambo fulani fulani ambayo itakupotezea muda, lakini Yesu anakuita, anapaza sauti kwa siku ya leo kwamba mtu akiwa na kiu aje kwake na atapata maji ya uzima. Maana tukisoma katika Mathayo sura 5 na mstari wake wa 6 tutaona Yesu anakuwa kwenye mlima na anasema, tusome katika jina la Yesu. Mathayo sura 5 na mstari wake wa 6 inasema, heri wenye njaa na kiu kwa haki, maana hao watashibishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu anasema, Yesu anapaza sauti, Yesu anatangaza kwako wewe ndugu mpendwa ambaye unayenisikiliza kwa siku ya leo kwamba heri wenye njaa na kiu, maana hao watashibishwa. Acha kushiba na sigara, acha kushiba na pombe, lakini njoo kwa Yesu ili kwamba upate kupokea maji ya uzima, uzima wa milele ambao hautaona kiu tena, ambao hautakufa tena. Maana tukikumbuka habari za Yesu pamoja na yule mama Msamaria ambaye alikwenda kuteka maji, na yule Yesu akamwambia kwamba ingekuwa heri kwamba na mimi unipatie maji nipate kunywa, lakini yule mama akamwambia kwamba haiwezekani, kwanza kisima iko kirefu, na jambo la pili kwamba wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, kwa hiyo haitawezekana kwamba tuchangie. Lakini Yesu akamwambia, ungelijua ni nani ambaye alikuomba maji, ungemwambia kwamba akupe maji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni maji ya uzima. Acha kuhangaika na kunywa pombe. Yesu anakuwa maji pale ya uzima wa milele. Hautakufa tena, hautakuwa na kiu kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante sana kwa siku ya leo ndugu yangu. Acha dhambi, acha dhambi zako ili kwamba upate kumpokea Yesu. Yesu angali anasimama, angali na kusii sana.
Angali napaza sauti, angali nakusii hivi kungaliki muda, aseme ukomboe wakati, maana muda ungaliki. Yesu anakusii, anapaza sauti, anatoa tangazo kusema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote na mtapata maji ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Asante ndugu yangu, maana umelisikia neno la Mungu, na Mungu akubariki sana katika maisha yako tangu sasa na hata milele, ili kwamba uwe pamoja na Yesu, maana ni maji ya uzima. Amina.